Nimekuja kuunga mkono tamko la jeshi letu la wananchi wa Tanzania kama lilivyotolewa na Kanali Mlunga. Hiyo kauli nimekuja kuiunga mkono. Ndiyo kauli sahihi ya jeshi letu, ndivyo ninavyoamini, na nimemsikia anasema, na nimezungumza na waziri wetu wa ulinzi kuthibitisha kwamba hiyo ndiyo kauli iliyotolewa na jeshi letu, na akasema ni kweli na imeandikwa. Nikasema kama imeandikwa, tunaweza wazee kama sisi tukasema jambo. Akasema ndiyo. Nikasema mimi naomba niende niseme naunga kauli, naunga mkono jeshi hilo 100 kwa 100. Kwa nini? Kwa sababu jeshi letu limeundwa 1964 na baba wa taifa, likaitwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, na limekaa hivyo tangu mwaka huo. Linajitambua, linafanya kazi, lina utii, limefanya kazi nje ya nchi na ndani ya nchi hii likijitambua hivyo. Kwa hiyo tulipopata habari sasa la pili kwamba kuna mtu au watu wanajitambulisha kama wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, sisi wazee hatukufurahi. Na mimi nilifurahi zaidi niliposikia kwamba hao wanaojitambulisha au huyu aliyejitambulisha kwamba ni mwanajeshi na haridhiki na taratibu zinazosimamiwa na serikali yetu chini ya rais wetu Dr. Suluhu Samia Hassan, kwamba haridhiki na kwamba wana mambo wanayotaka kama jeshi. Tulishtuka. Lakini baadaye tulipopata statement hii tulifurahi kwamba wao wanajeshi wetu wanasema sivyo. Kwa nimekuja hapa nirudie kusema, katika sura yangu ile ya uzee na taasisi na raia mwema, kutoa kauli na kuomba Watanzania wenzangu wote, wazee kwa vijana kama ninyi, Watanzania wetu wote, tuunge mkono jeshi letu kauli hiyo, na tuunge mkono rais wetu, na tuwe nyuma yao, rais akiwa commander in chief wetu, na jeshi letu linalinda mali yetu na amani yetu na mipaka ya nchi yetu, na tusiruhusu hata kidogo watu wengine kutumbukiza humo siasa. Hilo la kwanza. La pili, jana tumeona sura ya huyo aliyetoa tamko. Sitaki kumtaja jina, lakini nadhani mnaye. Nilimuona ana ndevu. Pili, amevaa mpaka hapa nguo kama ya jeshi mpaka shingoni hivi. Tatu, anasemea Tanga. Niseme mimi nimepita jeshini na bado unaweza kuniita pamoja na uzee wangu. Hatuna uniform hiyo sisi wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Hatuna mvao huo kwamba utakuwa Tanga joto alafu umevaa mpaka hapa. Sisi tuna namna yetu ya kuvaa katika uniform ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, sio lile. Kwa hiyo si askari, na kama ni askari ana jeshi lake jingine, silo Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Na sipendi kuamini wala siamini kwamba ndani ya jeshi letu tuna watu wa aina hiyo. Sidhani, siamini kwamba wamo watu wa namna hiyo.
Jeshi letu ni jeshi letu la Tanzania, linaongozwa na rais wetu, linaongozwa na CDF, Chief of Defense Forces, ndiye anaonyesha jeshi letu, na kauli halali zinatoka kule. Sasa najua nimesema na waziri, na hakika labda sio labda, na hakika labda serikali itakuja kusema, lakini ni muhimu raia tukakubaliana yanapokuja mambo ya namna hii ya kudhani Tanzania nayo tunaweza kutumbukia katika mkondo wa kuhangaika kwa kutumia majeshi. Sisi hatuna utamaduni huu, hatujawahi kuwa nao na wala haufai kuwa nao. Kwa hiyo kuja kwa wazee wenzangu wa nchi hii kuwaomba na wao tuunge mkono tamko la jeshi letu kama lilivyotolewa na Kanali Mkunda. Tupuuze kabisa hizi habari zingine, na Watanzania wengine wote wajue kwamba huo ni uongo na kwamba hizi ajenda wanazotaka kupachika huko zinahusu uchaguzi. Sisi tunafata katiba yetu inavyosema. Uchaguzi tuko siku chache tu na tunaona kampeni. Sisi tunafata katiba yetu imesema nini na sheria yetu inasema nini, na tutafata hiyo.